Karibu sana rafiki yangu, leo ni siku ya Jumatano. Habari yako rafiki yangu ambaye umechagua kusikiliza 87.5 Kili FM. Mimi ni yule nahodha wako, naitwa Kijumbe Brande. Hii ni simulizi na zimekuwa zikikufundisha na kukupa darasa. Taratibu tunakwenda taratibu, sitamani kukuacha, natamani twende taratibu tunapousikiliza mkasa huu. Ni mkasa mgumu kidogo, lakini pia ni mkasa uliobeba mafundisho makubwa, ni mkasa uliobeba maisha ya ndugu yetu, rafiki yetu, Tanzania mwenzetu, anaitwa Rogers, na ni mkasa ambao tunakwenda taratibu ili uweze kuyajua yale yote ambayo Rogers anatueleza. Karibu sana tuweze kuyajua ile ambayo Rogers amedhamiria tuweze kuyafahamu. Natamani twende taratibu, twende taratibu ili upate kitu kwenye mkasa huu, kwa sababu umekuwa ni mkasa ambao umeanza kufuatiliwa na watu wengi, na kwa sababu tu ya vitu hivyo vinavyotokea, vitu vizito ambavyo Rogers anatueleza. Nasi leo tunatamani kupata mwendelezo baada tu ya jana Rogers kutuambia ametoka gerezani kumtazama yule bwana ambaye rafiki yake na kama ni ndugu yake pia, kwa sababu ni watu ambao wamekutana wakajenga undugu. Na mtu huyu hata kipindi ambacho Rogers yupo gerezani, mtu huyu alikuwa akizungumza undugu unatokea popote pale Mungu anapoamua fulani akutane na fulani katika mazingira yote. Usishangae gerezani kukutana na mtu mwema, ni kawaida, ni sawa tu, kwani kuwa gerezani haimaanishi kwamba utakutana na mkosaji tu. Hapana, unaweza kukutana na mtu akawa mwema katika maisha yako. Na sisi pia tumekuwa tukipata marafiki. Kwa wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi kupitia mkasa huu, umekuwa ukipata marafiki. Hata hapo nikikuuliza, yawezekana unaye rafiki yako ambaye mmekuwa zaidi ya rafiki, yani mmekuwa kama vile ndugu, lakini kuna mazingira tu ambayo mlikutana kwa namna moja au nyingine. Labda ulikutana naye mkiwa unasafiri, ulikutana naye ukiwa kwenye chochote ambacho mlikuwa katika majukumu hapa na pale. Basi mazingira hayo haijalishi ni mazingira gani ulikutana na mtu, tunaangalia wema alioubeba mtu. Rogers anasema mimi mtu huyu aliniambia nimebeba wema. Na kama nimebeba wema basi ninastahili kupokea hazina nayonipa. Hicho ndicho kitovu cha mimi kukujuana na kukutana na huyu mtu na mpaka utajiri wangu. Rogers anasema nilipotoka huko gerezani, basi nimeingia mtaani nikabaki na kutafakari. Natafakari, nafikiria maneno mtu huyo alionieleza yamenifanya nikawa down kabisa, nikawa sina amani, sina raha, naisikia hatia ndani yangu, naisikia kabisa sina amani katika moyo wangu. Haya anatueleza Rogers. Leo tunapata mwendelezo. Rogers anasema maisha yameendelea, lakini nimeishi maisha ambayo mimi nakosa amani. Yaani ni hatia tu iliyotanda ndani yangu. Nakumbuka huyu kijana ambaye ni dereva wa hizi taksi zangu, tuseme nimemwajiri, ana familia yake. Siku moja akaniambia, Rogers, natamani nikualike nyumbani. Nikamwambia, unaweza kunialika mimi kwako? Mimi tajiri? Akaniambia hapana, nataka nikualike tu kwa sababu ninatamani kuzungumza na wewe kitu, chakula tukale pamoja leo. Akaniambia mimi ndo natakiwa nitafute sehemu twende tukale. Nikamwambia nakuomba sana bosi, nakuomba sana, nakuomba sana ufike nyumbani. Huyu ni mtu ambaye mara nyingi tumekuwa tukifahamiana hata kipindi sijawa tajiri, kwa kipindi ambacho nipo kijiweni huku kuhusiana na shughuli hizi za taxi. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananifahamu vizuri na mfahamu. Kwa hiyo kuna kaheshima kapo kati yangu mimi na yeye. Anapozungumza jambo basi kuna wakati ndiyo nimemwajiri mimi, lakini kuna nyakati pia napendaga kumsikiliza. Nikamwambia basi nitakuja usiku. Nikamwambia hapana, usiku Rogers, usiku sitakupata wewe. Wewe ni mtu wa bata sana, sitakupata usiku. Nataka jioni tu kuanzia saa 10, saa 11. Alafu ukitoka hapa usiku ndio unaweza ukaenda sehemu yako. Rogers anasema mimi nikaridhika, nikakubali, nikajiandaa, kwa ajili ya kwenda kuonana na mtu huyu kwake, nyumbani kwake, akiwa na mke wake. Ni nini mtu huyu kaniita? Mimi nikajiandaa kwa ajili ya kuelekea. Nakumbuka nikafika mpaka katika nyumba ya huyu mtu napoishi. Nakumbuka mke wake alinipokea vizuri sana. Shemegi, karibu za siku. Shemegi, hongera sana, mambo ni mazuri. Nikamwambia asante. Basi walipika chakula tukashiriki vizuri. Baada ya hapo mke wake akasema, shemegi, mimi nina kitu ambacho natamani tuzungumze. Nikamwambia ni kitu gani? Nakumbuka mtu huyu naye akaongezea neno wakati mke wake ameongea. Akasema, Rogers, unajua mtu unapopata pesa kwa maisha ambayo watu wamekujua ulikuwa huna kitu, ukapata pesa kwa ghafla, watu wengi utafsiri tofauti, watu zungumza vitu tofauti juu ya kipato chako, juu ya kile ambacho mtu nakimiliki kwa nyakati hizo. Kwa namna moja ama nyingine, katika yanayozungumzwa, basi sio kila kitu unaweza kukisikiliza ukakata tamaa. Nikamwambia bila shaka. Mke wake akasema, shemegi, mimi naona wewe ni mtu mwema sana. Tunavyo vikundi vyetu sisi vya kusaidia yatima, wajane. Mimi ndo nafanya kazi kwenye hivi vikundi vingi sana ambavyo huwa mara nyingi tunajitolea. Shemegi, nimeona unaweza ukashiriki hizo baraka, wala sina hofu na mashaka na wewe. Nikamwambia ni kinahitajika shilingi ngapi? Nakumbuka mwanamke huyu mwanamke akamwambia, anasema akamwambia Rogers. Rogers anasema, kaniambia mimi sio kwamba nahitaji kiasi kikubwa cha pesa, ila tu nataka nikwambie shemegi, natamani sana ushiriki hizo baraka kwa njia yoyote, iwe kwa kitu, kwa pesa, sawa, tunapokea. Rogers anasema rafiki yake huyu mtu akasema, mimi Rogers nimekufahamu kama unavyonisikia kila siku, kilio changu kikubwa ubadilike. Mke wangu ni mtu ambaye yupo katika imani, ni mtu ambaye ana hofu ya Mwenyezi Mungu. Unaweza ukawa una hofu labda unabadilika vipi, lakini nikwambie utajiri wote unaishia hapa hapa duniani. Hakuna kitu kinachodumu. Mimi natamani sana ubadilike, uwe kama zamani. Watu uliowabeba wote wapo na wewe kwa maslahi, lakini kuna mtu tu ambaye hatokuacha. Ukiwa nacho, ukiwa hauna, ni Mungu peke yake. Kwa nini Rogers usiishie maisha ya kumtumikia Mungu? Yani vitu vyako ulivyonavyo, yani uwe ni mtu ambaye unamwishia Mungu. Rogers anasema, mimi nikamwambia, tangu lini umesikia mimi nimemwasi Mungu? Mungu angeniacha niendelee kuishi? Yaani nimemwasi Mungu kwa kivipi? Mtu huyo akaniambia, umemwasi Mungu Rogers, mwenendo wako, maisha yako, sasa hivi maradhi ni mengi, sasa hivi vitu ni vingi, hauendi vizuri Rogers. Umekuwa ni mtu unayetumia pombe kupita kiasi, sio kitu kizuri. Wewe sio ule Rogers ambaye tunakufahamu. Taratibu Rogers, rudi nyuma, badilika Rogers, una nafasi ya kubadilika, hujachelewa. Badilika, acha hivyo vitu, urudi katika hali yako ya kawaida. Rogers anasema, mimi nikawatazama hao watu, nikaombea, mmemaliza kuongea, nataka niondoke. Nakumbuka huyu mke wake na huyu mtu akaniambia, shemegi, naomba utusamee kama tumekukosea, lakini tunatamani utengeneze. Najua kuna maisha labda uko nayo unakosa amani. Pombe itasaidia kitu, utakunywa pombe lakini mawazo tabaki pale pale. Sijui ni kitu gani ambacho shemegi kinakusumbua, lakini nakuona shemegi una kitu kizito kwenye moyo na mzigo mzito kwenye moyo. Naomba utue, utue, uwe sawa, uwe sawa, uishi maisha ya amani. Mimi ndipo nikamwambia nimeelewa, nashukuru sana. Taratibu nilianza kuwaelewa hawa watu. Nikawaambia hivi vitu vinahitaji muda.
Naamini siku moja nitabadilika tu. Wakasema siku huanza na leo, hata leo pia nao ni siku, hujachelewa. Nikamwambia sasa nyie mnataka mimi nifanyeje? Nakumbuka huyu mwanamke akasema kitendo cha kusema tu nataka ufanyeje, tayari nia yako ni nzuri, ni kuacha hivyo vitu, acha tu, acha. Alafu taratibu utajikuta sasa unaanza kujitafuta, unaanza kujijua ni wewe ambaye ulipoteza uhalisia wako. Nakumbuka nilipewa ushauri sana, hii siku naikumbuka sana. Na mimi kwa muda na nyakati ambazo nimekaa hapa, basi muda wangu ulipofika nilikuwa nataka kweli kwenda sehemu zile za starehe, mimi ilibidi nirudi nyumbani. Nikawasha gari, nikarudi nyumbani kupumzika. Kila napoenda nakutana na maneno mazito, vitu vizito. Nikarudi nyumbani kupumzika. Haya anatueleza Rogers katika safari ya maisha yake. Nilipofika nyumbani nilikuwa na tafakari sana. Tafakari vitu vingi. Tafakari kwa kiwango ambacho nimekutana na huyu mtu, kwa vitu ambavyo kweli ndio nimevifanya kwa huyu mtu ambavyo sio vitu vizuri. Moyo wangu unauma sana. Kwa nini nimetenda haya? Kwa nini nimerudi nyuma kiasi hicho? Nimeenda tofauti na patano. Mtu yule aliniambia nisije nikatoka na mchumba wake kimahusiano, nimeshatoka naye. Aliniambia nisije nikawa ni mtu ambaye natumia vibaya hizo pesa kwenye anasa na kadhalika, ni mimi nimeenda. Yaani vile vyote alivyonikataza mimi nimevifanya. Najikuta na hatia moyoni mwangu. Nakosa amani. Nakosa amani sana. Nilikuwa naendelea kutafakari ya maisha. Nilikuwa naenda kutafakari sana ya maisha. Nilipoona sasa natafakari na sipati jibu, mimi nilikuwa nataka kutubu. Yaani sitaki tena nitumie hivi vitu, niende kama vile mtu sijielewi. Nataka nijue nina njia gani, nimche Mungu. Kwa naona kabisa hapa naenda kupotea. Rogers anasema nilipo tubu, nilipojiona sasa natakiwa nitubu, niwe ni mtu mwingine, nimeshafanya vitu vikubwa, vitu vibaya kwa sababu ya pesa nilizonazo. Kwa nyakati hizi kaka yangu amekuwa ni mtu ambaye anatangaza vita na mimi kwa sababu anaona siendi anavyotaka. Lakini nikwambie wazi, kupitia utajiri wangu kaka yangu nimejenga. Kaka yangu amepata manufaa makubwa sana. Kila anayetokea katika familia yangu amenufaika. Niseme nini kama si kusema tu neema ilipoingia basi ndugu zangu imewafikia nao pia. Lakini kaka yangu ni mtu ambaye alikuwa anataka mimi niendelee tu kuwa ni mtu naye fanya yale anayoyataka yeye. Kwa mfano, kuwa ni mlevi kupindukia, kuwa nafika sehemu natumia pesa vibaya. Hicho ndio kitu ambacho anakitamani. Mimi nikabadilika, nikasema sitaki kuwepo huko. Nakumbuka siku hii nilijisikia amani sana. Nilijisikia uchungu, nataka kwenda kumuona yule mtu. Maana tangu aliponiambia anaumwa, nilipotoka kule gerezani, ni muda umepita, muda sana. Ni muda umepita mrefu. Nakumbuka ni kama tena miezi karibia 8 imepita, sijakanyaga kule gerezani. Ukiniambia ni nini, nitakwambia sijui mimi mwenyewe. Yaani akili yangu imebadilika ikabadilishwa. Mpaka kuna nyakati napata uchungu, jamani, yule mtu aliniambia naumwa, hata kurudi kujua hali yake iko vipi. Nakumbuka siku moja niliamua mimi kwenda gerezani, kwenda kumtazama mtu yule. Nilipofika nilikutana na hii sentence. Niliambiwa mtu huyu anaumwa sana. Anaumwa sana. Anaumwa mno. Anaumwa mno. Na azungumzi kitu, anaumwa. Mimi nikamwambia huyu taratibu za matibabu ziko vipi? Rogers anasema mtu huyu tunapomwambia kuhusu matibabu, anasema kuna mtu yupo ndugu yake ambaye bila shaka tunajua ni wewe, lakini hakuwahi kukuona tena tangu siku ulipotoka hapa akikwambia anaumwa. Hayo ndo maneno yake kabla hajaacha kuongea. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anazungumza lakini ameumwa kweli. Mimi nikasema sasa tunafanyaje? Tunawezaje kumpatia matibabu? Tunawezaje kumsaidia? Nilikuwa nataka nifanye chochote mtu huyu arudi katika hali yake ya kawaida.
Lakini huwezi kuamini, kwa siku hii niliyofika hapa, niliwaambia nitarudi, ngoja nikajua tunawezaje kumsaidia huyu mtu. Kitendo cha kunyanyua mguu wangu kuondoka hapa, niliporudi siku yake nyingine, niliambiwa hii sentence kwa namna moja ama nyingine, sentence ambayo mimi iliniumiza sana, ilinifanya nikaumia sana. Niliambiwa mtu huyu ndugu yako amefariki dunia. Unajua, nilishtuka, niliumia. Mimi pale pale nijikuta natoa machozi. Nililia kama kilio cha mtoto. Yaani nililia kweli. Ninalia nasema, Mungu wangu, ni nini hiki? Ni nini hiki? Huyu mtu amekufa hata sijazungumza naye maneno ya mwisho. Kwanza ninaumia, huyu amekufa pasipo mimi kumtibia, wakati yeye ndo chanzo cha pesa zangu. Niliwaambia natamani kwenda kumzika mtu huyu. Wakaniambia ashazikwa. Ashazikwa. Huyo mtu amekwisha fariki na ashazikwa kwa nyakati ambazo uliondoka hapa. Mtu alikuja kuwa serious, maradhi yakamchukua. Niliogopa, niliumia sana. Niliumia kwa sababu ni mtu ambaye amenifanya mimi nikafika hapa nilipo. Ni mtu ambaye amefanya mimi nikawa na pesa. Kwa pesa zake, kwa jasho lake, mimi ndo naishi. Niliumia sana. Sijui pesa alitoa wapi. Sijui ni nini ambacho kilifanya akawa na pesa. Mimi nikaenda kuwa na hizi pesa zake. Mimi nilichokuwa nacho ni kwamba niliumia zaidi. Nilisema kwa nini sikushtuka mapema? Kwa nini sikumsaidia mapema? Kwa nini sikumsapoti mtu huyu mapema? Mbona ni mtu aliyejitoa kwa ajili ya maisha yangu? Mbona ni mtu ambaye amekuja akabadilisha maisha yangu? Haya yote mimi nilikuwa nayazungumza huku ninalia sana. Lakini pamoja na kulia hakikusaidia ama kubadilisha chochote. Mimi niliondoka hapa. Niliondoka, lakini pamoja na hayo nilikuwa na nafasi kabisa ya kumsaidia huyu mtu, lakini moyo wangu ulikuwa unauma zaidi. Tazama, ni mtu ambaye alinipa pesa, ni mtu ambaye amefanya mimi nifike hapa, na ni mtu ambaye nimemtendea mabaya. Iliniuma sana. Hichi kitu kiliniuma mno. Hata nilitamani nitafute jeneza zuri, mchimbie kaburi, nimzike kwa gharama zote. Lakini hata hivi vyote navyo vingesaidia nini wakati mtu akiwa anaumwa sikuwahi kumsaidia kwa pesa ambazo yeye ndo chanzo cha mimi kuwa na hizi pesa. Lakini kazi nilionayo, ninawezaje sasa, ninaanzaje kwenda kuambia wale watoto? Na nakumbuka aliniambia nipatapo nafasi nipeleke watoto wake akawaone. Mimi moyo wangu uliugua sana. Kwa nini sikufanya hivyo? Kwa nini nilikuwa mkaidi? Lakini katika yote nilikuwa na hatia ndani yangu. Nikwambie kitu, siku zote mtu ukiwa na hatia, ukiwa una uchungu wowote katika moyo wako, asikwambie mtu, pombe haitoagi. Pombe haiwezi kutoa. Yaani nilijaribu kunywa pombe tena ili nisiwe napata hii hatia, nisiwe naumia, pamoja na kwamba nilikuwa nishabadilika, lakini pombe haikutoa mawazo. Nikimaliza pombe hatia iko pale pale. Nilikosa amani. Moyo wangu ulikuwa na uchungu sana. Nilikuwa na mtu ambaye wa kukosa amani. Ndipo nikafunga safari kwenda mpaka kwa ule mama mwenye watoto naye na huyu mwanaume kule gerezani ambaye amekwisha fariki. Nami nilipofika, nakumbuka mama huyu akaniambia, najisikia vibaya sana. Nikamwambia kwa nini tena? Nimekuja hapa na jambo la kuzungumza na wewe. Mama huyu akaniambia najisikia vibaya sana. Hivi Rogers, wewe mtu ambaye nilikuwa nakuona ni mstaarabu, mtu uliyetulia, pamoja na kwamba umenisaidia, hivi Rogers umeenda kuwa na mahusiano na yule mwanamke? Mwanamke alikuwa na mume wangu tena, na wewe ukamfuata tena. Wanaume nyie, wanaume ni watu wa ajabu kweli. Mama yule alizungumza. Nikamwambia wewe nani amekupa hayo maneno? Akaniambia sijui maneno. Wewe tajiri, unaifika sehemu watu wanajua.
Ukambadilisha yule mwanamke mpaka kazini akawa kai tena, saluni akawa anafunga. Unakula naye bata na alishakwambia mwenzako ni mchumba wake. Mimi sina uchungu kwa sababu na watoto naye na nilishanawa mikono, lakini wewe, hata wewe kwa rafiki yako. Moyo wangu ulizidi kupata tabu, ulizidi kuumia. Nikamwambia mimi nimekuwa ni mtu mbaya kiasi gani, wa aina gani? Mama huyo akajibu akasema kama mbwa mwitu. Yaani wewe ni umekuwa mbaya kama mbwa mwitu. Haya niambie alafu uende. Nikamwambia, nikashindwa kuzungumza, nikaanza kutokwa na machozi. Akaniambia ni nini? Nikamwambia, nikataja kwa jina la yule mtu. Nikamwambia Tony amefariki. Mama huyu akashangaa. Akasema amekufa? Mtu kama jabali, mtu mwenye handsome boy wake amekufa. Nikamwambia usizungumze hayo maneno mama. Ni maneno ambayo yananipa uchungu sana. Amenitendea vitu vikubwa. Mama huyu akasema, mimi nililia kama wewe wakati ameniacha akaenda kumtafuta yule mwanamke. Sina uchungu wowote, afie mbali. Ila tu shida ni wao watoto. Sijui nitawaambia nini, waambie wenyewe watoto wake kwamba baba yao ashakufa. Haya, msiba uko wapi? Nikamwambia washazika. Huyu mwanamke alishtuka, lakini alionyesha kutokujali. Ndipo nikawapa taarifa paka watoto wake. Watoto waliumia sana. Watoto walilia sana. Nakumbuka watoto walikuwa wanazungumza kauli ambazo mimi ilikuwa zinanitoa machozi. Nikasema, anko, ulishindwa kutupeleka tukamuone baba yetu? Ulikuwa unatuletea hapa mchele, unatuletea misaada. Ulishindwa kutubeba sisi tukaone baba yetu? Katika vitu ambavyo ulikuwa unatuletea unafikiri vina thamani kuliko baba yetu? Tumempoteza baba ambaye hatujamuona. Anko, kwa nini umetufanyia hivyo anko? Watoto walianza kutokwa na machozi. Watoto waliongea kwa uchungu sana, lakini sikuwa na jinsi. Ilinibidi lazima nitoe hizi taarifa. Kwani utakaa nazo mpaka lini? Lazima waambie watu ukweli. Lazima niwaambie watu kinachoendelea. Hizi zilikuwa ni taarifa nzito. Hata nilipozungumza na kaka yangu, nilipomwambia, kaka alisema, si nilikwambia? Nilikwambia. Pesa ni za kwako. Tumia pesa. Uone mtu kafa. Sasa uone kama pesa umebaki nazo wewe. Ndugu wangu ushakuwa tajiri. Tumia pesa. Tu enjoy, tule pesa. Wakati kakangu anazungumza haya maneno, sauti ya yule mtu aliyekufa, Tony, yule ambaye alikuwa gerezani, ilikuwa inanijia kwenye fahamu zangu ikiniambia usitumie pesa vibaya, pesa itakuzika. Naikumbuka sana kauli hii. Hii ni sentensi fupi aliyoizungumza, lakini sentensi ambayo imenasa kwenye akili yangu kuwa pesa itaweza kuniondoa. Pesa, pesa, pesa ni mbaya. Usifanye pesa ukawa mtumwa wa pesa. Tumia pesa kwa discipline. Naikumbuka sana hii sentence. Katika yote, siku zilipozidi kusogea, nakumbuka siku moja nikasema natamani kujua vitu. Unajua mtu huyu amekufa, mimi sijui chanzo bado cha pesa zake. Mtu huyu amekufa, bado sijajua alipata wapi zile pesa. Lakini pia mtu huyu amekufa, bado mimi sijajua hizi pesa naendelea kuzitumia zitaisha lini. Sasa mimi nikabaki katika mtihani. Nikawa nafikiria nitafanyaje. Natamani kujua njia za huyu mtu alipotoka, nijue background yake ilikuweje mpaka akapata pesa hizi. Mimi natamani kufahamu zaidi, lakini katika yote mimi ninabaki tu nafikiria nifanyeje. Ndipo likaja wazo. Nakumbuka lilikuja wazo la mimi kwenda kule gerezani. Nakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa naye karibu sana na Tony kabla hajafariki kule gerezani. Walikuwa wote wamefungwa. Nikasema mtu huyu nikionana naye nikifika kule gerezani naweza nikapata chochote kitu. Nikajua lazima nijiandae niende gerezani siku moja, niende kuonana na huyu mtu nikamtazame, na nitakapomtazama nitamuuliza habari za huyu mtu.
Kwa sababu amekufa nikiwa bado sijajua ukweli pesa alitoa wapi, chanzo cha pesa zake ni nini. Nakumbuka sana. Nakumbuka nikafika nami nikamfahamu ule mtu ambaye ningetakiwa kuonana naye, nami nilipata nafasi ya kuzungumza naye. Katika mazungumzo ambayo nilikuwa nazungumza naye, nilimwambia mshikaji wangu ameondoka, amekufa, lakini nimebaki na wakati ambao ningetamani kujua vingi zaidi. Unamjua zaidi? Mtu akaniambia mimi namfahamu zaidi. Nikamwambia huyu mshikaji alikuwa ananishangaza. Mimi nikamwambia huyu mtu nilikuwa nafanya jitihada niweze kumtoa atoke, kwa sababu unamiliki pesa, pesa nyingi kiasi hicho. Lakini nilipokuwa nataka nimwambie pesa zako nataka nifanye mpango zikutoe, huyu mtu alikuwa haonyeshi kama anataka kutoka. Yaani anipi support. Ni nini shida? Ni nini shida? Nakumbuka mtu huyu gerezani akaniambia, nikwambie kitu. Tony alikuwa na nafasi ya kutoka. Tony alikuwa na nafasi ya kutoka. Lakini kuna sababu ipo. Kuna sababu ambayo ilikuwa inamfanya akitaka kutoka tu wala sitamani kutoka. Kuna sababu pia ya pesa zake. Nikamwambia mtu huyu, unazijua? Mtu huyu akaniambia ndio. Sasa ni nini mtu huyu anataka kutueleza? Anataka kumwambia Rogers ni sababu zipi? Naomba kesho tupate mwendelezo. Taratibu tutapata kujua ni sababu gani. Tunapokamilisha mkasa huu, tunapojaribu kuendelea mbele, ni mkasa umekuwa mrefu kidogo, lakini tunatamani kufikia tamati. Ni sababu gani Rogers anapewa? Mimi na wewe tunatamani kujua ni kitu gani. Naomba kesho tuje tupate mwendelezo mzuri wa mkasa huu. Una nafasi sasa ya kwenda kumwangalia Tony, kijana huyu ambaye alikuwa gerezani, na katika pesa na utajiri aliompatia huyu hazina yake, kijana huyu bado alikuwa anatumikia kifungo chake na baadaye umauti ukamfika. Ni kijana alikuwa mwema sana kwa Rogers. Ndio kijana ambaye chanzo cha pesa za Rogers. Unatamani kumuona Tony? Yes, unaweza kumuona Tony kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram. Tunapatikana Kile FM TZ, na mimi pia unanipata kwa jina la Kijumbe Brand. Ingia humo utaona picha ya Tony, kijana ambaye enzi za uhai wake alikuwa ni kijana ambaye smart sana, ni kijana mpole, ni kijana ambaye amebeba utu ndani yake, na hicho kilichofanya akamwamini Rogers na kumpatia hazina ama utajiri. Ni nini ambacho tunatamani kukifahamu? Kesho usikose, tuweze kupata mwendelezo ulio bora zaidi. Mimi ni yule nahodha wako, naitwa Kijumbe Brand. Hii ni Radio Kile FM 87.5. Asante rafiki, endelea kutufuatilia kwa mengi mazuri ambayo yanatupa darasa sote.